TAKUKURU mkoa wa Mbeya imeendelea kutekeleza majukumu ya TAKUKURU ipasavyo kama ilivyobainishwa kwenye kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329 toleo la mwaka 2022, ambapo moja ya majukumu yaliyotekelezwa ni kuzuia rushwa ambalo linahusisha kuwashirikisha wananchi kuzuia vitendo vya rushwa kwenye miradi ya maendeleo ili kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora ya kuziba mianya hiyo. Na katika kipindi hicho tumeweza kushirikisha wananchi kutekeleza kupitia hii miradi yenye thamani shilingi bilioni 97. Na hivyo kwenye eneo la kuzuia na kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo zimefanyika kazi za aina mbili. Moja ni kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na pili uchambuzi wa mifumo. Kwenye eneo la ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kifupi TAKUKURU katika kipindi hicho imepitia miradi 51 yenye thamani ya shilingi bilioni 97 na 17 milioni 477,894. Lengo la ufuatiliaji wa miradi hiyo ni kuhakikisha kuwa miradi yote inatekelezwa kwa ubora uliokusudiwa na kwa thamani halisi ya fedha iliyotolewa na kutumika, na pia kuhakikisha utekelezaji wa miradi hiyo unakamilika ndani ya muda uliopangwa ili wananchi wapate huduma iliyokusudiwa na serikali. Aidha, katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hiyo 51, jumla ya miradi miwili yenye thamani ya shilingi milioni 435 ilibainika kuwa na mapungufu mbalimbali, ambapo ofisi ya TAKUKURU ilifuatilia na kuhakikisha yanarekebishwa na kisha utekelezaji wa miradi husika ukaendelea kufanyika. Kwa sasa kwenye eneo la uchambuzi wa mfumo ofisi ilifanya uchambuzi wa mifumo minne katika sekta ya fedha, maji, afya na hifadhi ya jamii, na pia kikao kimoja cha kuwekeana mikakati kuhusiana na utaratibu utakaotumika katika kuhakikisha madeni sugu ya michango ya wanachama ambayo waajiri walikuwa bado hawajawasilisha kwenye mfuko wa NSSF kwa ajili ya waajiriwa wao inalipwa kwa muda uliofikiwa kama ilivyoonekana kwenye kiambata namba 2. Labda kifupi hapa nataka nifafanue
Na waajiri wa hao wanaodaiwa kufanya uwasilishaji. Kwa hivi baada ya kukaa nao hao waajiri na watu wa NSSF mkoa wa Mbeya, kwa pamoja tukawekeana mikakati ya kufanya rejesho hilo. Rejesho maana yake sasa kumaliza hilo deni la bilioni 4. Kwa tumewekeana mikakati kwa kipindi kama vitatu au vinne. Tutaona kwenye ile taarifa hii kwamba tumewekeana mkakati watarudisha. Na wamekubali kwamba watalipa, italipwa kidogo kidogo kwa muda wa miezi mitatu toka tulipofanya hicho kikao. Ndio ambayo makubaliano ambayo tumekubaliana, si waajiriwa, waajiri, yani nasema mabosi wanaoajiri hao.
Kwa hiyo pamoja tumekubaliana tuwekeane malengo kwa kuweza kufanya marejesho ya hayo makato. Na tukumbuke hizi ni hela za wanachama, na pindi ambapo hazifanyiwi rejesho, maana yake mwisho wa siku mwanachama anakuja na staff, anaona hana cha ni mafao yake, hawezi kulipa mafao kwa sababu makato yake yanakuwa hajapelekwa kwenye mfuko wa hifadhi ya jamii. Kwa hili kwenye eneo kwa kushirikiana na watu wa NSSF tumeweza kulifanyia kazi. Na kwa ufafanuzi zaidi nadhani mtasoma kiambato namba na hicho namba 2. Kwenye upande kazi nyingine tuliyofanya ni elimu kwa umma, na katika kipindi hicho TAKUKURU mkoa wa Mbeya imewafikia wananchi na wadau mbalimbali wapatao 48,587 ambao walipata elimu ya mapambano ya kuzuia vitendo vya rushwa kupitia uimarishaji wa klabu za piga rushwa ambazo ni zilikuwa 50, shule 51 za msingi na sekondari, semina 39, mikutano ya hadhara 42, vipindi 9 vya redio na maonyesho 9. Pia kuna eneo la utekelezaji wa programu TAKUKURU Rafiki ambayo pia inalenga kushirikisha jamii kwenye mapambano ya kuzuia vitendo vya rushwa.
Katika hili tumeweza kufikia kata 23 za mkoa wa Mbeya kwa lengo la kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa nchini kwa kuwashirikisha wananchi kuanzia ngazi ya kata, kutambua na kuibua kero, kuweka mikakati ya kuzitatua, kutekeleza mikakati hiyo na hatimaye jamii kunufaika na utatuzi wa kero hizo, ambapo jumla ya kero 54 ziliibuliwa na wananchi katika mikutano hiyo 23 ya uibuaji wa kero iliyofanyika na kutafutiwa majawabu kutoka kwa wadau, kwa watoa huduma au wadau watoa huduma kama ilivyoonyeshwa katika kiambato namba 3. Uchunguzi kwenye eneo la uchunguzi katika kipindi cha Julai hadi Septemba 2025, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya imepokea jumla ya malalamiko 135 ambapo kati ya hayo 55 yalihusu rushwa na 80 hayakuhusu rushwa. Katika malalamiko ambayo yalihusu rushwa, uchunguzi zilianzishwa na zipo katika hatua mbalimbali, na kwa malalamiko ambayo hayakuhusu rushwa, wananchi walishauriwa namna bora ya kushughulikia malalamiko yao, ikiwa ni pamoja na kuwaelekeza taasisi za kupeleka malalamiko hayo. Sekta zilizoongozwa kwa kulalamikiwa zaidi katika kipindi hicho ni halmashauri, mahakama na masuala binafsi kama ilivyoonekana katika kiambatisho namba 4. Kwenye eneo lingine ni mashtaka. Katika eneo la mashtaka, TAKUKURU tuliendesha jumla ya mashauri 23 katika mahakama mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya. Katika mashauri haya, mashauri 19 ni yale yaliyokuwa yakiendelea mahakamani hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 9 2024, na mashauri manne yakiwa ni mapya yaliyofunguliwa katika kipindi hicho. Jamhuri ilishinda mashauri 8 kati ya 12 yaliyotolewa maamuzi ndani ya kipindi hicho. Hivyo mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 2024 mashauri 11 yalikuwa yanaendelea mahakamani. Udhibiti wa rushwa kuelekea uchaguzi. Ili kuzuia vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025 katika mkoa wa Mbeya, TAKUKURU mkoa wa Mbeya na wilaya zake imechukua na imepanga kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na vitendo vya rushwa kwa kwanza, kufuatilia ratiba zinazoonyesha muda wa utekelezaji wa matukio muhimu ya mchakato wa uchaguzi kutoka kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi, ikiwa ni pamoja na mchakato wa kuwapata waandikishaji wapiga kura kwenye orodha ya wapiga kura, kuwapata waratibu wasimamizi wa uchaguzi, mchakato wa kuendesha kura za maoni ndani ya vyama vitakavyoshiriki uchaguzi huo, mchakato wa kugombea na kurejesha fomu kwenye vyama vya siasa na Tume Huru ya Uchaguzi, mchakato wa kupiga kura na kutangaza matokeo. Pili, kufanya ufuatiliaji wa mienendo ya wagombea na wapambe wao kabla na wakati wa kipindi cha kampeni za kura za maoni pamoja na uchaguzi wenyewe. Kutoa elimu yenye kuelezea madhara ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi kwa njia ya mikutano ya hadhara, semina, vipindi vya redio, warsha, vikao kazi kwa wadau wote muhimu na uchaguzi, ikiwemo waandishi wa habari, wadau wa vyama vya siasa mkoani Mbeya. Utoaji wa elimu ya kuzuia vitendo vya rushwa wakati wa mchakato wa uchaguzi kupitia programu TAKUKURU Rafiki kwa wadau mbalimbali wa uchaguzi ngazi ya kata. Matarajio yetu na mikakati ya Oktoba hadi Disemba 2024. Katika kipindi cha mwezi Oktoba hadi Disemba 2024 ijayo, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya imejipanga kufanya mambo yafuatayo: kuendelea kufuatilia na ili kubaini ikiwa michakato yote ya uchaguzi inaendeshwa na kufanyika kwa mujibu wa miongozo, taratibu, kanuni na sheria za uchaguzi wa serikali za mitaa zilizopo na zile zitakazotungwa, ikiwa ni pamoja na kufuatilia mienendo ya wagombea kuelekea uchaguzi huo. Pia kuendelea kufanya mikutano ya hadhara yenye kubeba elimu ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi, lengo likiwa ni kudhibiti vitendo vya rushwa visitokee, kwa kuwa rushwa inaweza kudhoofisha demokrasia, usawa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kuendelea kutekeleza programu TAKUKURU Rafiki kwa kufanya mikutano ya hadhara kila mwezi katika kazi ya kata kwa lengo la kuwawezesha wananchi kuibua kero ili kero hizo Zibuliwe ziweze kutafutiwa majawabu kutoka kwa watoa huduma. Tuendelee kufanya kazi za uzuiaji rushwa kipindi kupitia uchambuzi wa mifumo na kufuatilia ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa lengo la kuibua mianya ya rushwa iliyopo katika mifumo na miradi hiyo na kushauri namna bora ya kuiziba mianya ya rushwa iliyobainika. Kuendelea kuchunguza vitendo vya rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani baada ya kupata kibali cha mkurugenzi wa mashtaka kwa wale wote watakaobainika kujihusisha na vitendo vya rushwa kinyume na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya 2007 au tunasema sura namba 329 toleo la mwaka 2022 pamoja na sheria zingine. Wito, tunawapongeza wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa jinsi walivyoendelea kushirikiana na ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika mapambano dhidi ya rushwa. Aidha, tunawasihi waendelee kushirikiana na ofisi yetu kwa kutoa taarifa mienendo ya rushwa, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa 2025 kwa kuwafichua wanasiasa wanaoonyesha nia kwa kujipitisha kwa wananchi na wanachama wa vyama vyao vya siasa wanaorubuni ili waungwe mkono kwa njia ya rushwa. Wananchi tuwakatae na kufichua wanasiasa na wapambe wao wanaojihusisha na vitendo vya rushwa ili wakati ukifika tuwe na uchaguzi bora na wenye kuzingatia misingi ya haki, usawa, maadili ya Watanzania. Kwa kupiga simu ya bure namba 113 au simu ya mkononi 0738 150 137 au kufika katika ofisi ya TAKUKURU mkoa na wilaya kwa ajili ya kutoa taarifa. Nasi tunaahidi kuzifanyia kazi taarifa tutakazozipokea kwa wakati na kwa usiri mkubwa. Vile vile tunawaasa wananchi kufuatilia na kuhoji hatua za utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyopo katika maeneo yao ili kudhibiti ubadhirifu wa fedha miradi hiyo, na tunawaalika waendelee kushiriki kwa dhati katika programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kutambua kero zilizopo katika maeneo yao ili kero hizo zitafutiwe majawabu kutoka taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu. Asanteni kwa kunisikiliza.